Wataratibu mpango mzima kipindi chote ambacho tutakuwepo hapa ili kuweza kujua kwamba nani baada ya hapa ataingia kwenye Kwetu House. Kwa sasa mimi niwakaribisheni Fun City, muendelee kuenjoy na muendelee kufuatilia kujua kitu gani ambacho kitatokea baadaye. Hii ni Kwetu House, enda kuenjoy.
Hapo hapo katika swala la kuenjoy, utafurahia vipi? Hapa timu nzima ilipata nafasi ya kuzunguka kila sehemu huku na kule na kujaribu kila mchezo.
Karibuni jamaa, hapo na Fun City. Bembea na swimming na restaurant kila kitu. Mimi na Ahmed hapo na Fun City na manager. Karibu jamaa.
Ama kweli mzoea punda hapandi farasi. Katika kuyajua mazingira, wengine hali ilikuwa ngumu na kamchakato hako kalikuwa kama tego hivi kwa washiriki wa Kwetu House.
Pressure kizunguzungu.
Kizunguzungu.
Kizunguzungu kwa pressure sasa hivi.
Mtazamaji wa Kwetu House, unaendelea kufuatilia mchakato mzima wa Kwetu House, washiriki tulionao na kitu ambacho kinafanyika hapa kwenye Kwetu House. Kikubwa ni kwamba asubuhi kuna activity ambazo zilifanyika nyingi tu bila kuwepo manager wa Kwetu House na coach wa Kwetu House. Sasa hivi Kwetu House manager na coach watawaambia washiriki wote kwa sababu gani hawakuwepo asubuhi na kitu gani ambacho kinafanyika wakiwa wao hawapo, na baada ya hapo watawaambia utaratibu wa kutaka kuwafahamu wao zaidi, kujielezea kitu gani walichonacho kutoka kwa washiriki wote tuliokuwa nao kwenye Kwetu House. Kwa sasa hivi endelea kufuatilia huu mchakato wa Kwetu House na kujua nini zaidi kinaendelea. Asante.
Kwa wale ambao walikumbana na dhoruba ya Kwetu House, hapo mnashangilia, lakini najua asubuhi mlikuwa na dhoruba ya aina yake. Tunawaomba na tena tunawaomba, jifungeni mkanda. Jana tulimchagua mtu mmoja ambaye maksi zake zilikuwa pungufu kadri maksi tunavyozikusanya. Leo tumewapata wengine wanne, tunaendelea kuwaorodhesha. Nachotaka kuwasisitiza ni jambo moja. Sisi hatuhitaji kuona kitu chochote zaidi ya ule uenda wazimu wa kiushabiki mliokuwa nao. Ndio kikubwa sisi tunachokitafuta kwenu. Kwa hiyo hii mitihani tunayowapa ya hapa na pale, mnatakiwa kuelewa vizuri kabisa kwamba ndio ushabiki halisi tunaoutafuta. Maana ya kuweka kambi hapa pia ndio hiyo hapo, kuona kwamba katika viwanja vya kigeni ambavyo mtakuwa mnavitembelea ni vipi utaweza kuleta ule ushabiki asilia ulioko ndani yako. Sisi hatuhitaji kabisa ushabiki wa kinafiki. Tunahitaji kabisa tuone kabisa kwamba fulani bin fulani mshabiki wa timu fulani.
Je, ni kweli mshabiki wa timu hiyo au anajifanya anataka tu hiyo zawadi ya milioni 10? Milioni 10 jamani, ni zawadi ambayo itaenda kwa mshabiki wa ukweli kabisa. Naomba mujiandae kwa misukosuko zaidi kuliko hiyo ambayo mlikumbana nayo leo asubuhi. Tuko pamoja?